Ndio hiyo nimekuja kuwatangazia tena, ni Kizee Kizende mimi ama Papa wa London, niite Papa wa London. Na usemekana nini? Wazee wakinena ni sharti wasikizwe, na sijasema wasee, nimesema wazee wakinena ni lazima wasikizwe. Na waletea tangazo ambalo ni la muhimu sana. Ni tangazo gani? Sikiza hapa hivi, ni Kamba Diaspora Festival inakuja hapa Oxford, manake inawasili tarehe 18 Julai, mwezi ujao, Julai tarehe 18. Na kama wewe ni mmoja wale watu ambayo wakisikia kitu wanasusia watalipa baadaye, ama wanataka kulipa dakika ya mwisho, ama wanasema watakuja lipa katika kwenye mlango, tafadhali utakuwa umechelewa sana. Tafadhali lipa sasa ili kwamba upate tikiti yako, kwani tikiti ni kama karibu zinaisha. Kimbizana na hizi tikiti rafiki yangu. Ni itakuwa ni nini? Itakuwa ni 18th July, manake katika Oxford Rugby Grounds pale Horspath. Na performance itakuwa ni nani? Hebu tuangalie hapa hivi. Hapa hivi uko ready? Tayari, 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 tayari. Uko tayari? Right. Kini chaku, hehe, hiki ni chaku, hiki ni chakwa, hii ni sito, hizi ni fundamento. Nani huyo bana? Huyo ni Ken wa Maria, atakuwa amewasili hapa hivi kama yani atawasili hapa hivi na njia moja kubwa sana, atakuwa na perform pale. Nani mwingine atakuwa na perform pale ni Rick B, na pia tutakuwa na Maima, na tutakuwa na mwingine mkali sana ambaye sitamtaja sasa, nitamtaja dakika ya mwisho. Lakini pia tutakuwa na Moses Duba Afrik ambaye pia performance yake ni kali sana. Lakini hebu geukia mtu mwambie hapo hivi mambo yatakuwa tricky sana. Kwa nini? Sababu tutakuwa na MC Tricky. MC Tricky tutakuwa naye pale, ambaye ndio atakuwa anatumbuiza watu na kila kitu na vicheko na kila kitu. Na hebu nikwambie, usiwe mmoja wa wale watakosa katika Kamba Festival. Na Kamba Festival si ya Wakamba peke yao, ni ya Wakenya wote na marafiki wao wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo ni wewe uje na marafiki wako, kuja kwa kabila yote ile, karibu kila mtu amekaribishwa. Ni kwamba tu imetayarishwa na Wakamba, sababu ni Kamba's Day. Tunaelewana? Mambo ni sawa sawa. Tiketi kawaida nitakupatia ninino ya kulipia hapo, inaitwaje, link pale hivi chini ambayo utakuwa unalipia. Na ni mengine mengi tunaangalia ni gani. Kutakuwa na entertainment fogo nyingi kabisa ambazo zitakuwa zimetoka pande zote za Kenya na hata ulimwenguni, rafiki yangu. Na chakula ululululu zimejaa, chakula kimejaa kule, hata sijui kama unaweza kimaliza. Kutakuwa chakula ya Kijaluo, Kikamba, kinini. How about merchandising? A lot of merchandise will be, people will be merchandising their wares, will be selling everything they've got there, things from Africa, things from Kenya, merchandise, hizo vitu zile za Kenya za Ghana na sehemu nyingi nyingi, zitakuwa pale, utachagua chochote ambacho utataka. How about networking? Wamejaa hivi, kutakuwa na networking kali ya business, ma biashara, na zaidi ya hapo utakuwa na time ya kuadvertise biashara yako pale. Kama unataka kuanza biashara yote ile, kuja advertise pale, tutakusaidia kuya advertise, na ama utaongea na viongozi wetu, watakwambia ni nini kinaendelea. Na zaidi ya hapo, unaambie ni kwa nini haujalipa tikiti, sababu zinaisha. Ni mimi wenu Kizee Kizende, mapapa wa London. Usikose kuwa nasi siku hiyo, na nitakuwa na hoji watu siku hiyo. Kwa hivyo kuja tuwe pamoja, tufurahi pamoja. Ni Kamba Diaspora Festival ndio nakutangazia. Tafadhali usikose kuja. Asante sana, Kizee Kizende.